Ndio. Sikiza nikwambie bwana. Wewe nipe mimi nizungumze naye. Wewe mimi unanichukuliaje kwanza? Tatizo lenu nyinyi Waswahili ndio hilo. Yaani nyinyi mkipewa nafasi kwa mtu mweupe unataka vitu vyote vifikie kwako, alafu vipeleke kwa juu upate wewe cha juu, ndio maana yake. Don't worry about language. Mimi naongea lugha nyingi, mimi nipo kama memory card. Sawa, mimi nipo kama memory card. Any language you need put, I'm singing. Wakati mwingine nipo kama peni. Any language you need lighting, writing. Sasa unataka kwa wewe director wewe, editing wewe, cameraman wewe, shooter wewe, steering wa picha wewe, na kudirectiwa na wasanii wenzio utaki. We mtu gani lakini? Sawa, wewe don't worry about language. Wewe mpe huyo mtu nizungumze naye. Huyo Amitabh Bachchan ni mtu mdogo sana. Mimi nimeongea na Hindu Mandal mwenyewe. Nimeongea na nani mwenyewe, eh? Nimeongea mpaka mimi na waziri mkuu wa India wa kwanza kabisa yule mwanamke Mahatma Gandhi. Mimi nimezungumza naye baba yake mzee Mahatma Gandhi, itakuwa huyo. Ah, sawa, okay, mpe. Oh, namaste. Namaste babuji. Zindagi jaonge kahan hai? Ndio. Ah, namaste. ठीक है। Ah, dalna kya tu dalna pyar. Zindagi jaonge kahan hai, mera dil dil divana hai. Eh. No, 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 dalna kya tu dalna pyar. Dal teli nasal. Tu है मेरी किलन है मुझको पीना है पीने दो, मेरा माँ बाप के, मेरा बाप के, मेरा दिल दिल दीवाना है। हाँ ठीक है बाबूजी। Aha, muhura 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 rakshak support koila koila for 3 months or koila. ठीक है ठीक है। Krishna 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 हाँ Isaniati Isaniati. Tike babuji. Umeona sasa? Umeona? Wewe una wasiwasi, mimi nimedhaminiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano hii. Ni utoe mlima Kilimanjaro kule kwa sababu kila mtu ana usema wake. Wengine wanasema uko kwao mpaka wanaofanyia prom, wakati wale wanaojua kama sisi upo kwetu. Nimeambiwa ni utoe kule, nitafute nchi yenye baridi au yenye joto kali kama hapa Tanzania, kijiji gani kina joto za Dar es Salaam. Nimeambiwa ni ulete Dar es Salaam mlima Kilimanjaro, niweke bendera tatu, ya rais, ya taifa na bendera ya jeshi, na redio juu nyimbo ya taifa inaimba pale, ili watalii wanaposhuka uwanja ndege pasiwe mbali kwenda kule. Ndio, sasa wewe unaniamini. Mimi nimesha deal ya bilioni 36 nimepewa tu kama hongo. Excuse me one minute. Okay, naomba nifute. Kijana nini?
Unakumbuka nishaye kukuambiaga kwamba mambo yako ya mkeo yale?
Ndiyo mama Kilakshari mimi wangu.
Ehe, sawa. Kwanza una kifua?
Sasa nisio na kifua vipi wakati mimi mwanaume, na maana ningekuwa nasidilia sasa nisheka kama nani mwana?
Sijakwambia kama hujakamilika. Kifua unacho.
Kijana, na kifua, na moyo, na kolomelo.
Sasa basi sikia. Ila usinitaje.
Sikutaji.
Usinitaje bwana. Unakumbuka nilikwambia kuhusu mkeo? Unakumbuka? Kaekwa ndani huko na mtu kamfungia.
Wewe mtoto chunga mdomo wako wewe. Hivi unajua mama Kilakshari mimi nampenda kiasi gani?
Najua.
Unajua mama Kilakshari ametumia madawa kiasi gani ya kunifanya mimi nitulie nyumbani kwake? Mama Kilakshari mimi ashanilisha limbwata. Najua kama hili limbwata mama Kilakshari mimi ananilisha. Kashaenda kashaniomba hela mimi mwenyewe na kwenda Tanga kwa mganga nikutafutie limbwata mume wangu utulie.
Wewe.
Mimi huyo nikampa 900,000. Tanga tu hapo. Nikatoka Tanga akaenda Sumbawanga kunitafuta limbwata la 1,800,000. Nimempa mwenyewe. Mimi mwenyewe binafsi mama Kilakshari nampenda pasipo hilo limbwata lake. Sasa wewe unatoka zako huko mguu mosi mguu pili unakuja hapa kuniambia maneno hayo, umeyapata wapi?
Sasa kwanza brother, una uhakika, yani una uhakika unachokisema au niamini mimi kwanza?
Mama Kilakshari wangu.
Najua ni wa kwako, lakini tatizo amemfungia mtu ndani.
Wewe unataka mimi nikaue mtu niende jela umpate wewe?
Usiwe mtu, ila tu kwa sababu niamini, twende nikakuaminishe.
Mtoto maneno yako ya kweli hayo?
Kaka, kipande.
Kipande nini? Mimi China sijaenda kupiga mziki ujue.
Ah, twende kaone. Ila usinitaje sasa.
Jetili babangu mdogo.
Sasa nikwambia.
Kijana, nakuomba uende. Kitu ninachotaka kukifanya hapa, sitaki wewe uwe shahidi. Huyu mimi simchinji. Huyu mimi namchuna tu ngozi. Ndio, mimi China sijaenda kucheza mziki. Nenda. Ili serikali isipate hatia na wewe, sawa? Move your body like a snake. Success. No sense. Nianze na pigo gani? Wewe nani?
Vipi?
Vipi kwani? Wewe nani?
Nakuuliza vipi? Mbona unakuja unapiga piga kelele hapa wewe? Sasa
Mimi Baba Kilaksha ndio mwenye mji huu. Wewe nani? You are next.
unamnyosha nani kidole?
Wewe.
Unamnyosha nani kidole? Acha dharau zako, umesikia wewe?
Nakuletea dharau eh? Swali swala zako za mwisho. Mimi ndio expendable.
Baby.
Be.
Ushamaliza kupiga picha?
Tayari.
Alete hiyo simu. Ah.
Wewe mke wangu namuita mimi baby.
Mbona umetimua hiyo?
Mbele yangu mimi.
Vipi mzee? Sasa ndugu yangu, kwani sasa msimalize kazi? Uweni moja kwa moja. Mpige hapo hapo, maliza kabisa, toa na macho hayo. Twende na macho, mtoe ushahidi kabisa.
Kavizuri.
Sawa sawa, haina shida. Poa poa. Fresh. Vipi? Ushamaliza kupiga picha bwana?
Nishamaliza.
Unataka kuendelea?
Nishamalizia.
Okay, haina shida.
Malizia tu.
Vipi?
Fresh. Vipi unalala au bado upo? Nikachukua chumba kwa jirani.
Kwanza wewe nani? Mimi sijakujua unajua.
Ah, mimi Baba Kilaksha.
Kwa hiyo
Mimi nipo tu hapa launi. Kuna mtu kana bwana kule kuna taka mimi nimekuja kuangalia.
wewe unasemaje kwanza? Mimi nataka yale maneno yako uliokuja nayo hapo mwanzo. Unasemaje? Unaamuaje kama mtu mbili paling fresh tu?
Ah, ya nini marumbano? Mimi na wewe, mimi niko social media. Mimi social media is very important people. Wewe fanya tu na wewe mimi nipo.
Na mimi nakusikiliza, wewe usimeongea sana maneno yako hapa. Mimi nataka uniambie wewe, wewe unataka nini? Unatakaje? Mimi lolote fresh tu. Mimi naishi na wewe muda wote ukitaka.
Mwambie mimi naumwa nini?
Unasemaje?
Mwambie mimi naumwa nini?
Wewe mimi sinaongea na wewe.
Sijaka
Hapo usipende kuna nini watu wewe. Kuwa na mambo yako wewe, mjinga nini wewe? Hao watu gani mnatoa nyinyi, mnatoa wapi hao?
Basi bana.
Baba, angalia watu kwa chezea bwana. Kwa hiyo baby, ndio hivyo.
Ehe.
Baadaye basi.
Ah, sawa.
Sawa sawa. Angalia wajinga wajinga wako hao.
Backlash. Unaambia ndio, yani mimi nilichokifanya nimekustiri wewe kutokwenda jela, ungeishi tu bila mume. Lakini mimi yule ningemfanyia kitu kwenye maisha yake yote asingeamini.
Mbona maneno hoja yasema alipokuwa hapo hapo?
Mimi nimekuonea huruma wewe Makilache kuja mahakamani kila Jumapili na Jumatatu wewe. Wewe unafikiri mimi nikipotea utaishi vipi hapa mjini? Eh?
Wacha wewe.
Alafu wewe hii tabia imeanza lini kwanza kunitafutia mtu kuniingizia ndani humo?
Tabia gani?
Eh? Hiyo tabia kuingiza wanaume ndani imeanza lini?
Asa mume wangu wewe yule umjui.
Nimjua nini? Sasa ninakwambia hivi Makilaksha, kuanzia sasa hivi chagua vitu viwili.
Ehe.
Kuondoka au nikununie miezi 6 ndani humo. Nalala chini, navaa nikilala nalala na bigi makilangu na kuacha hela kula hata kisifanyi chochote. Nakaa miezi 6 bila kuongea na wewe.
Sikiza nikwambie, hiyo tabia yako wewe usizani na mimi naileta. Yule mimi ni binamu yangu, wewe umjui?
Nani?
Zuberi yule wewe umjui Zuberi?
Zuberi?
Ndio.
Huyu Zuberi Tika?
Sasa si ndio yeye yule anayekutetemesha hapa muda wote, saa yote mimi nakuangalia na wewe mwenyewe unatetemeka, anaenda kutangazia kote kwenye familia yule, nikwambie.
Nishapanda mtumbo wa kibwengo kwa Mungu. Hivyo huyu Zuberi. Ungie box yangu mkangu kifua utie povu jingi. Ha! La haula, Zuberi we mtoto wewe. Sasa na wewe kwa nini hata ungenibinya ungesema tu ungechota kaka Zuberi huyo, Zuberi huyo.
Nikubenye nini? Na mimi ndo nilikuwa nayataka kwa tabia yako mume wangu, tabia yako mimi siipendi. Eh? Tabia yako mimi kunirudia nyumbani saa 6 ya usiku. Ukiuliza dili, dili hizo dili gani? Mbona katika dili zako zote ulizofanya sijaona mafanikio hata moja? Eh?
Kwa sasa hivi huwezi kuona, sinalima mpunga.
Ulime mpunga gani? Hii tabia yako kunirudia hapa saa 6, saa 7, saa ngapi vijiweni. Sijaipenda tabia yako na mimi nimekuonyesha kidogo tu.
Leo inauma unajua.
Umeona eh? Sasa inavyouma wewe ndivyo inavyoniuma mimi. Nikwambie kwa tabia yako mbaya.
Sawa mke wangu. Somo mke wangu limefika mahala pake. Limefika mahala pake. Limefika mahala pake mke wangu. Yaani sasa hivi usitafute limbwata, sasa hivi mimi kwako nimekuwa kama kifungo. Kila ukitembea niko nyuma kama bodyguard mke wangu. Yaani sasa hivi nikiona ukiniona nimechelewa naangalia taarifa habari. Mpira nasikiliza kwenye earphone tu basi. Yeah.
Haya basi nenda, mimi niko ndani.
Niende wapi? Zuberi.